Shirika la biashara ZSTC limewataka wakulima kisiwani Pemba kuendeleza kilimo cha mikarafuu ili kuongeza kasi ya zao hilo katika soko la biashara. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa shirika la biashara ZSTC Sudi Saidi Ali katika ziara ya kutembelea vitalu pamoja na ugawaji wa mikarafuu kwa wakulima katika maeneo mbalimbali kisiwani humo. Amesema ni vyema wakulima kuipanda miche hiyo katika mazingira salama ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Kwa tunaomba hii miche ikapandwe, sawa, ili tuongeze kwenye uzalishaji. Kama tunavyojua huko nyuma karafuu tukizalisha nyingi, lakini sasa hivi kila tukienda mbele zinapungua. Kwa sasa hivi serikali imefanya juhudi maalum kuwapatia hii miche, uzalishaji uongezeke, basi tuendelee kufaidika na hizi zao letu la biashara. Kila ambaye tumempatia mche alipoupanda, alipouendeleza, ili kuona kwamba tunaenda. Na hii itakuwa kila mwaka tunaendelea kufanya.
Akizungumza afisa kaimu wilaya Chake Chake Hassan Bakar Hamad pamoja na afisa mkuu wa mashamba ya vitalu ya serikali kisiwani Pemba wamesema kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kujitokeza ni vyema wakulima kuweka tahadhari katika upandaji wa miche hiyo.
Sasa hivi kwa kweli wakulima wanaitikia wito huu wa kuchukua miche na kuipanda mashambani kwao, na katika kuwafuatilia wakulima basi tunaona miche inapandwa, ingawaje kuna changamoto. Na changamoto sasa hivi ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Miche mingi inakuwa inakufa kwa sababu ya vipindi vikubwa vya jua. Hili ndio ambalo linapelekea baadhi ya miche kufa, lakini mingine mingi inakubali. Mashamba mengi hasa ukanda wa magharibi, kwa sababu ni eneo ambalo lina baridi nyingi zaidi.
Nasaha kwa wakulima, tujitahidi miche ambayo tunapewa tuipande na tuishughulikie kwa lengo la kuongeza tija ya taifa letu.
Baadhi ya wakulima wa zao la karafuu kisiwani Pemba wamesema zao la karafuu ndio tegemezi katika kuongezea kipato, hivyo kuishukuru shirika la ZSTC kwa kuwapatia miche hiyo.
Zao la karafuu ndio zao letu tunalotegemea, na sisi wenyewe wakulima twashughulika nalo kupanda ili kwa kupata kisaidizi cha maisha, ijapokuwa tuko katika hali ya chini tena, lakini tunawapandia hao wanaokuja ili na wao wafaidike na zao hili la karafuu, tupate motisha kama hivi inavyofanya ZSTC ili kutusaidia alau kupata ile miche.
Mie mikarafuu yangu iliyochukua hapa nasari kwa yazaa, haina wasiwasi. Watu wasema haizai, lakini mie yangu yazaa, na waje watapata miche ya kawaida, hakuna wasiwasi. Serikali bado sio maskini, hakuna hauziwi mtu yoyote hapa. Hoja kichombocho tu cha kusafirisha miche.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.